Bwana, taarifa ambayo tumeipokea sasa, taarifa ambayo sio nzuri, ni kuhusiana na ajali ambayo timu ya DODOMA JIJI wameipata wakati wakirejea kutoka huko Ruangwa ambako walikuwa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya magoli 2-2. Lakini wakati DODOMA JIJI wanarejea, taarifa zinazungumza kwamba wamepata ajali, na taarifa inasema timu ya DODOMA JIJI FC imepata ajali ya gari waliokuwa wanasafiri nayo asubuhi hii wakitokea Lindi, na ajali hiyo imetokea maeneo ya Nangurukuru kuelekea Somanga wakiwa wanatokea Ruangwa mjini ambapo jana walicheza mchezo wao dhidi ya NAMUNGO FC. Sasa taarifa zinasema wachezaji wengi wamepata majeraha tu, lakini hakuna kifo. Ni moja kati ya taarifa ambayo tumeipokea na ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona nikujuze kuhusiana na taarifa hiyo ambayo sio nzuri sana kwa timu ya DODOMA JIJI, lakini pia kwa jiji la Dodoma baada ya timu yao kuweza kupata ajali. Lakini good news ni kwamba hakuna kifo, ni wachezaji tu wamepata majeraha. Lakini pia kadri ambavyo tutazidi kuzipokea taarifa, tutazidi pia kukujuza ni akina nani na nani pengine wamepata majeraha na ni majeraha ya aina gani ambayo wameweza kuyapata timu ya DODOMA JIJI ambao walikuwa wanatokea huko. Na taarifa za awali kutoka kwa mashuhuda wa ajali hiyo pia wao pia wamesema hakuna madhara makubwa kwa wachezaji zaidi ya majeraha ya kawaida. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kutoka huko Dodoma, kwa upande wa timu ya DODOMA JIJI ambao wamepata ajali, na kama ambavyo unaweza ukatazama ni ajali hiyo, basi lilitumbukia mtoni, kama ambavyo unaweza ukatazama baadhi ya wachezaji wakiwa juu wanatoka, wengine wakiwa wanaokolewa, na unaweza kuona pia baadhi ya vifaa, mabegi pamoja na viatu ambavyo viliokolewa kutoka kwenye basi. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kuhusiana na taarifa hiyo ya ajali ya DODOMA JIJI, na kama ambavyo nimekutaarifu kwamba tutazidi kujuza kwa kile ambacho kitakuwa kinatufikia kuhusiana na ajali hiyo. Mungu pia aendelee kuwalinda wachezaji wa DODOMA JIJI, wale ambao pengine wamepata majeraha makubwa na wale ambao pengine wamepata majeraha madogo, ili waweze kurejea kwenye hali zao za kawaida. Lakini kubwa zaidi ni ajali hiyo ambayo DODOMA JIJI wameweza kuipata. Tunafahamu kumekuwa kuna matukio mengi sana ya ajali, hususan kwa baadhi ya vilabu. Tunafahamu kuna tukio la wakati ule timu ya Polisi Tanzania iliwahi kupata pia ajali, tukaona baadhi ya wachezaji wakipata majeraha na lakini wengine waliweza kupona, licha wengine bado waliendelea kuuguza majeraha yao, lakini Mungu aliwasaidia na waliweza kupona. Kwa hiyo hii ni taarifa mbaya kwa upande wa DODOMA JIJI, na si taarifa nzuri pia kwa kikosi chao baada ya kupata ajali, lakini tutaona pia kile ambacho tutazidi kukipokea kutoka kwa uongozi wa klabu ya DODOMA JIJI na taarifa za uhakika kutoka kwa baadhi ya wachezaji ambao inasadikika wamepata majeraha na tayari wanaendelea kupatiwa matibabu. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona nikujuze kuhusiana na taarifa ya klabu ya DODOMA JIJI kuweza kupata ajali, na jana walikuwa na mchezo dhidi ya NAMUNGO, mchezo ambao ulimalizika kwa matokeo ya sare 2-2, licha kuwa pia ilikuwa ni matokeo ambayo yalikuwa na malalamiko sana. DODOMA JIJI walikuwa wakilalamika kuonewa juu ya mchezo huo. Kwa hiyo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.